Alafu mtu anakwambia tablighi ni bid'a, haipo. Labda pengine neno tablighi ni la Kihindi, umenielewa sijui. Hebu someni mtafute tafsiri yake. Jibu yake ni kufikisha ujumbe wa Allah, watu wamjue Mungu, watu wamjue Mtume. Humo ndani mnakwenda, afadhali yenu huku Zanzibari mkifanya kazi ya dawa. Muulize Amiri Fimbo yuko hapa, wallahi huyu Amiri anatoka Urambo, yuko hapa Amiri Fimbo. Muulize, mnakwenda sehemu mnakuta pana msikiti na ule msikiti wamegeuza Waislamu wenyewe ni kilabu cha pombe, wanauzia pombe Alhamisi usiku, wanasafisha kwa ajili ya kusali Ijumaa. Ikimalizika Ijumaa watu wanaendelea, nipimie pombe ya 200, ya 300, ya 400. Muuzaji ni Muislamu mwenyewe, mke wake ndio anayeuza, shekhe yeye ndio anayepokea pesa, na watu uko bara. Amiri huyu hapa. Mnafanya harakati za kufikisha ujumbe wa Allah, mnasafisha, mnawaita watu, mnafanya gasti ya watu waje katika dini ya Allah, mnawaelekeza Uislamu mpaka wanaomba msamaha, wanajua labda pengine nyinyi ndio mmetumwa na Mungu, ndio mitume wenyewe, basi mtunaomba tusamehewe. Tunafanya hizo kazi za usafi, watu wanajua dini. Leo unakuja unasema hawa kazi yao wanahama msikiti mmoja wanakwenda msikiti mwingine, wanapika tu na kula humo msikitini, hakuna fikra yoyote inayofanyika. Lakini tulikuwa tunaamini ndani ya kazi ya fisabilillah, iko siku tutapata viongozi wenye maana, wenye kujua umuhimu wa dawa, umuhimu wa maisha ya Muislamu katika Uislamu. Leo tumepata Tablighi fi sabilillahi Markaz Zanzibar, wanajenga msikiti, wanajenga na mashule. Dogo hilo, na kuulizeni, dogo hilo. Wanajenga mashule, wanashika viwanja, wengine wao wamekaa tu, hao tablighi tu bana, hao tablighi tu. Umefanya nini katika Uislamu? Umekaa tu mjini unangoja babako afe ili urithi nyumba uendelee. Maskini unakufa wewe, babako aliyejenga nyumba yuko hai. Nimekwenda mimi sehemu moja, hizi bodaboda hizi zinaingia Ushirombo. Ukitoka pale Ushirombo kuna kilomita kama 270 hakuna gari inayoingia huko zaidi ya bodaboda. Nakutana na Mpemba mmoja pale Ushirombo, ananiambia Sheikh, mimi miguu yangu sasa imekufa, huko sijaenda, nina mwaka huu wa tatu, huko hakuna Waislamu, watu wanachimba madini, wakiingia huko Waislamu na wao wanakuwa kama wao waliowakuta hapo. Nini? Akanambia nakuomba leo utoke alfajiri, bodaboda hii hapa. Sijawahi kupanda bodaboda, ndio mara yangu ya kwanza, kilomita 250. Anasema nenda ukashuhudie. Nimefika pale saa 5:30, hicho kijiji sikitaji kwa sababu ni aibu, sijui tumeelewana vizuri. Nimefika pale kwenye kile kijiji, nimechoka na mwili huu shekhe, nimechoka. Nauliza msikiti uko hapa? Saa huyu Mariamu huyu hapa anauza pombe hapo jirani. Ambia kumbe yule Mariamu ndio imamu mwenyewe. Mashekhe wamekaa mjini huko wanagombana. Ukifika mwandamo wa mwezi kila mtu anatoa fatwa zake. Ukifika wakati wa maulidi kila mtu anatoa fatwa zake. Kila mtu ukifika kipindi hiki anaonyesha elimu yake. Huko vijijini kumelala, hakuna anayeshughulika zaidi ya maamiri wanaojitolea. Na maskini sasa hivi maamiri na wao hali zimekuwa mbaya, uchumi umekaa vibaya, huyaoni makundi kama zamani watu walivyokuwa na imani wanajitolea. Yani kila ulimwengu unavyobadilika na watu wanazidi kubadilika. Nani kijana wa mjini unaweza ukamwambia tuandae kundi la mguu kutoka DarEsSalaam mpaka Mwanza akakubali nani? Nimefika pale nikaambiwa msikiti ndio huu, makuti tumewekwa namna hii. Watu wameanza kuingia mle msikitini. Nikasema alhamdulillah, leo mbona Waislamu wengi. Huku mbele kumetengenezwa kitambaa hapa kibla, hapa pana kitambaa kimewekwa, alafu pembeni kuna mlango hapa wa kuingilia. Hotuba yao ya Ijumaa inazungumzia Arafa na sio Arafa. Ni hotuba aliyoitoa Kishki miaka 4 nyuma na tarehe kataja. Yani hawana khatibu. Khatibu wao ni hiyo redio wakiiweka hapo, umenielewa sijui?
Ina adhana humo ndani, yani hotuba ile ya pale kwa Kishki pale yote ilirekodiwa, mtu ndio akawapelekea miaka yote. Yani ukimuuliza mtu wa pale anaijua Arafa kuliko hata alienda hija, maana ndio hotuba yao ya Ijumaa. Sasa mimi nimeingia sijajitambulisha, natafuta mwenyeji yuko wapi, naambiwa tu redio inaletwa hapo pa, umenielewa sijui. Ikawekwa adhana, watu wote wamesimama kwenye adhana, yani wanaipa heshima kwamba wameisikia hiyo adhana ya kwanza, alafu wanakaa chini, umenielewa sijui. Wakikaa chini, Kishki anaendelea kutoa ile hotuba yake ile, akifika katikati wanajua hiyo ya pili. Wanakuja, anamaliza hotuba, inakimiwa mle msikitini, mara nasikia sauti ya mwanamke huko mbele, stau stau, imamu simuoni. Mimi nangoja shekhe aje nimwambie mimi mgeni nimekuja hapa. Nikauliza, kwani imamu hapa hakuna? Ase, kwani wewe si shekhe? Mbona umevaa kanzu nini? Wewe ni shekhe? Nikamwambia mimi ni shekhe, nimekuja hapa, nimetoka Ushirombo hapa, nimekuja kutoa mawaidha hapa. Ndio wakamwambia yule mama, mama Mariamu, nenda kule kwa wanawake wenzako. Umenielewa sijui? Shehe kaja leo. Ndio nikaanza kuhutubu upya, kwa ile hotuba upya, swala upya. Hakuna aliyetoka mle ndani, kila mtu analia. Anasema walimu wamegoma kuja huku kwetu, na sisi huku tunachimba, tumesema tutawalipa pesa. Wanasema wanachokimbia nini? Kuna mbu kule, ukikaa dakika 5 ile jua likizama, ukifanya hivi kama umejipaka girisi, yani ulivyoua mbu wale mbu, umenielewa? Sasa walimu wakiona vile wanakimbia, hawakai. Nimeandaliwa chakula kwenye neti ya mbu ile ya pembe nne ile imepulizwa na dawa, ndio naambiwa ingia shekhe. Nikaingia mle ndani na chakula kikatumbukizwa mle, ndio nikala. Ambia ukitoka huku nje shekhe, wacha tukutupie na kigodoro chako humomo ulale. Nimekaa wiki hizi. Unamsomesha mtu mpaka awe Bilali, unamsomesha mtu mpaka awe imamu, unamsomesha mtu mpaka awe khatibu. Umenielewa sijui? Ndio unatoka unasema alhamdulillah, ujumbe wa Allah umefanyeje? Mashekhe wote wako huko mjini. Kazi hii ni nzito. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumi yuhibbuhum wa yuhibbunahu adhillati 'ala almu'minin a'izzati 'ala alkafirin yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna la'imatan la'im dhalika fadlullah yu'ti man yasha wallahu wasi'un alim. Enyi mlioamini Waislamu, mmemwamini Mwenyezi Mungu pasina kumuona. Wengine tumemwamini na mtume hatujamuona. Wengine alhamdulillah daraja zao wakisimama usiku wakilia na Allah, wakimbembeleza Allah, pengine wanamuota mtume akaja akamfananisha na mtume. Anasema man raani fil manami faqad raani haqa, mwenye kuniota mimi usingizini ameniota kweli, kwa sababu mimi sijinasabishi na shaitani hata siku moja. Wengi humu tunaota tunafukuzwa na panya na mende na mijusi na nyoka, tunapaa hewani, tunafanya hivi, ndio ndoto zetu. Lakini ndoto za kiucha Mungu zimekosa imani katika mioyo yetu. Tuko mbali Waislamu, wallahi. Muda wa kutengeneza nafsi kwamba umeisuka nafsi yako, inamjali Allah, inamjua Allah, inajua ibada ni nini, inajua kujitolea ni nini, muda huo hatuna. Vichwa vyetu vimezungukwa na dunia. Hapa sasa hivi kila mtu ukimuuliza Liverpool ina wachezaji wangapi, anakutajia mpaka na reserve. Ukimuuliza Yanga kwa nini hasongi mbele, anakutajia matatizo yote. Ukimuuliza Simba ina wachezaji wangapi, anataja na reserve wote. Mpaka watoto wetu majumbani hakuna anayejali wala kuujua Uislamu. Watoto wote, sio kwamba Sheikh Msaba hapa anasema uongo kwamba anavyotajataja hizi nyimbo, ukiingia humo majumbani ndio hivyo walivyo. Ni hotuba aliyoitoa Kishki Miaka 4 nyuma na tarehe kataja. Yaani hawana khatibu. Khatibu wao ni hiyo redio wakiiweka hapo, anamaliza hotuba inakimiwa mle msikitini, mara nasikia sauti ya mwanamke huko mbele, stau stau.